Bana mtazamaji wa Uhondo TV, majina yangu naitwa Aidan Jeremiah, nimeungana na mchambuzi wa habari za kimichezo ambaye ni AIDAN MLIMILA, tuweze kuzungumza kuhusiana na uwezekano wa klabu ya Simba Sports Club kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Bana my brother AIDAN MLIMILA, bila shaka uko vizuri ndugu yangu?
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawasawa kabisa, mambo yanasonga.
Sawa bana AIDAN MLIMILA, bila kupoteza muda, tunajua kwamba Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambayo asilimia kubwa imeonekana kwamba kufeli kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali, kuwezekana finali kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, lakini CAF Confederation League Cup. Pengine ndani ya msimu huu AIDAN MLIMILA, kulingana na kikosi walichonacho Simba Sports Club na uwepo wa kocha ambaye ana uwezo mkubwa Fadlu Davids, unaiona nafasi ya Simba kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ambayo inafuata ambayo ni nusu finali kuwezekana finali? AIDAN MLIMILA.
Yes, nafikiri kimsingi moja kati ya mambo ambayo yanawaumiza vichwa kwa sasa viongozi wa Simba na kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine yuko affiliated na Simba ni kuona Simba wanavuka kwenye hiyo heritage ambayo imeshakuwa sehemu ya maisha yao wa kufika kwa maana robo finali. Lakini mtihani mkubwa kama alivyogusia hapo ni mara zote umekuwa ni kuvuka hapo kwenda kwenye hatua zinazofuata. Ukiangalia kwenye misimu iliyopita ambayo Simba walifail kuvuka hiyo hatua, ukiondoa msimu mmoja ambao walitolewa na Kaizer Chiefs, of course kwa heshima zote nilizonazo kwa Kaizer Chiefs, lakini ule msimu ambao waliwatoa Simba kwenye robo finali ya CAF Champions League ulikuwa ni msimu ambao Kaizer hawakuwa kwenye shape nzuri, na hata kuelekea kwenye ile mechi Simba walikuwa ndo favorite kwa ile mechi. Kila mtu alikuwa anampa nafasi kubwa Simba ya kushinda, kwa sababu nakumbuka alikuwa ameongoza kundi lake, ilikuwa ni kundi A ambalo alikuwa linahusisha baadhi ya vilabu kama Al Ahly, lakini Simba akatoka kundi na akaenda hatua robo finali. Sasa kwenye ile mechi Simba ilikuwa nafasi kubwa, lakini isivyo bahati hakufanikiwa kuvuka. Ukiondoa hiyo nyakati moja, nyakati nyingine zilizobakia za Simba kufika hatua kama hiyo, walikuwa wanakutana na opponent ambao kiasi fulani alikuwa anawasumbua na akawa anasitisha safari ya Simba kwenye hiyo hatua. Lakini ukiangalia msimu huu, ukiachana na uwepo wa Fadlu, of course, moja kati ya makocha bora, ukiachana na kuzungumzia hata hiyo quality ya kikosi, na mimi sitaki kufanya comparison kati ya kikosi ambacho wako nacho Simba kwa sasa na misimu iliyopita, lakini yako mazingira mengine ukiondoa huo uwepo wa Fadlu na kikosi. Kwa mfano ukiangalia opponents, wale potential opponents ambao Simba anaweza kukutana nao kwenye hatua ya robo finali, yuko Stellenbosch Afrika Kusini, wako ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yuko pia Al Masry. So ukiangalia hawa opponents watatu ni opponents ambao wote of course wako ndani ya uwezo wa Simba. Of course Al Masry ndio opponent ambaye naona anaweza kawa ni tough kidogo, ni tough kiasi kwa Simba ni Al Masry. Lakini Stellenbosch nafikiri ni opponent ambaye yes ni timu nzuri, lakini ni mtu ambaye nadhani kama Simba kukutana naye ana asilimia kubwa of course ya pia pengine kumuondoa. ASEC Mimosas pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na mwendelezo kwenye hii michuano na hii kwenye hii hatua kwa misimu ya karibuni, lakini still namtazama Simba kama timu ambaye ana nafasi ya kuweza kuvuka hicho kiunzi. Sasa ukiangalia hawa opponents watatu ambao Simba anakwenda kupambana nao, hiyo ni moja kati ya sababu ambayo mimi binafsi inanifanya nione pengine uwezekano wa Simba kuvuka kwenye hatua hii ya robo finali ambayo wamekuwa wakiishia kwa misimu mingi sana na kujaribu kusogea kwenye hatua ya nusu finali. Lakini pia iko sababu ya Simba kupata faida ya kuanzia away. Ameongoza kundi lake kwenye group stage, that means kwenye knockout stage hii mechi ya kwanza anakwenda kucheza away. Unapocheza away, tofauti yake ni kwamba inakupa fursa ya kuzicheka karata zako sawa sawa kwenye mechi ya mwisho ambayo inakuwa nyumbani. Na Simba tayari ameshathibitisha kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa bora kwenye matumizi ya ile tunaita home ground advantage, na mara kadhaa amefanya hivyo. Kwa hiyo tukiangalia haya mazingira, naona kuna possibility fulani ya Simba kujaribu kuvuka kwenye hii hatua na pengine kuwashuhudia Simba kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
kwa msimu huu kwenye hatua kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Okay, AIDAN MLIMILA, umezungumza mambo makubwa sana ambayo wana Simba wamekuelewa, lakini nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja AIDAN MLIMILA, pengine ni mambo yepi ya msingi ambayo Simba Sports Club wanaweza wakayafanya na unawashauri kitu gani ambacho wakifanye waweze kutoka hatua ya robo fainali na kuelekea hatua ya nusu fainali?
Nafikiri jambo kubwa ambalo Simba anapaswa kulirekebisha ili kuweka mazingira sawa ya kufuzu kwenda robo finali ni kile ambacho walishindwa kufanya kwenye mechi ambayo niligusia hapo dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye msimu ambao Simba waliongoza kundi lao wakaenda kwenye knockout hapo kwenye quarter finals wakiwa na hiyo faida ya kuanzia away, lakini nakumbuka kwenye ile hatua mazingira ya Simba kuongoza kundi ambalo lilikuwa na Al Ahly ni kama yaliyowafanya walikuwa na overconfidence tuseme, yani walijiamini kupita kiasi, na of course ukiangalia kwenye kila kitu walikuwa kweli wako kwenye shape nzuri, lakini ikatokea surprise wakaondolewa na Kaizer Chiefs ambao walikuwa na struggle kwenye ule msimu. Na ukiangalia kosa kubwa ambalo walifanya Simba kwenye ile mechi ni kuconcede goli nyingi away. Wakwenda Taifa wana mlima mkubwa wa kupanda goli 4 za kulipa, wakaishia kushinda goli 3 wakaondolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo nafikiri moja kati ya mambo ambayo hata viongozi wa Simba wanapambana kuhakikisha hayajirudii ni hicho ambacho walikifanya kwenye mechi ile ya Kaizer Chiefs ambao walipata faida kwa away, lakini bahati karata zao hazikuchanga sawa sawa, wakajikuta wanakuwa eliminated kwenye hatua ya robo finali. So nafikiri mimi kwa Simba ni namna ambavyo wata approach huo mchezo wa away robo finali, ambapo kubwa ni kuhakikisha wana kwenda kucheza na kuondoka pasina kuwa na mlima mkubwa kupanda kwenye mechi ya pili yake. Moja kati ya mambo ambayo yamethibitika kwenye football ya Afrika ni namna ambavyo ile home ground advantage imekuwa ikifanya kazi kwenye zile timu ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kwenye hii michuano. Simba sina shaka na hilo, ni mambata kabisa kwenye kutumia faida ya uwanja wa nyumbani, sina shaka nao. Kubwa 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 kwao kwenye hiyo mechi ya robo finali kabla ya mkondo wa kwanza kwa Tanzania away ni kwenye namna ambavyo watazichanga karata zao na kuhakikisha hawaruhusu goli nyingi au hawapotezi mchezo, ili kutokuwa na mlima mkubwa kupanda au kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa rahisi kwa wao kushinda mechi ya nyumbani na pengine kwenda hatua ya nusu fainali ambayo ni ndoto ya kila mtu ambaye yuko affiliated na klabu ya Simba.
Okay, AIDAN MLIMILA, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa kuweza kuungana na sisi hapa UhondoTV kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Bila shaka siku yote ukipata nafasi ya kuja hapa Dodoma lazima uje ututembelee UhondoTV. AIDAN MLIMILA.
Shukrani sana, asante sana.
Asante sana AIDAN MLIMILA. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, kikubwa ambacho nakushauri endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.